Kwingineko, chama cha usalama wa waendeshaji Bodaboda nchini kimeanza kuwasajili wahudumu wote wa Bodaboda nchini kwenye hifadhi ya dijitali katika hatua ya kuimarisha usalama barabarani na kuzuia uhalifu katika sekta hiyo. Waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i na mwenzake wa teknolojia ya habari na mawasiliano na masuala ya vijana Joe Mucheru walisema serikali itaunga mkono mfumo huo wa kuwasajili wahudumu wa Bodaboda kwa njia ya dijitali, wakisema kuwa hifadhi hiyo ya takwimu itasaidia kuwasaidia wahalifu na kurejesha nidhamu katika sekta hiyo.
Licha ya Bodaboda kuwa mfumo maarufu wa uchukuzi wa umma na kiini cha mapato kwa wengi, sekta hiyo imekuwa na wahalifu kutokana na ukosefu wa udhibiti wa kutosha. Katika hatua ya kurejesha nidhamu na kulinda sekta hiyo kutokana na hali hiyo, wahudumu wote wa Bodaboda sasa watahitajika kusajiliwa, huku habari zao zote zikihifadhiwa kwenye hifadhi ya takwimu ya dijitali.
In case of any criminal activity, when you see the motorbike number wherever, whenever you are, you just click in the system and it will give you all the details about the owner. And if the guy that is riding that motorbike is not the owner, it will give you the real name of the real owner of that motorbike. And that's what the government wants, because we can't continue operating in an awkward world where someone commits a crime, he is chargeable, but you can't find him.
Mfumo huo wa usimamizi wa habari kuhusu wahudumu wa Bodaboda utatoa habari kuhusu usajili wa pikipiki, jina, nambari za mawasiliano na mmiliki wa pikipiki.
This platform will become a lot easier as we work together for you, so that we make it easier in terms of trust, in terms of just being able to ensure that even as you interact with the police, as you interact with the insurance companies, as you interact with the health sector, you already have your own identity that you can actually use to be able to do that.
Akikiri kwamba zaidi ya asilimia 65 ya wahudumu wa Bodaboda nchini hawajasajiliwa, Dr. Fred Matiang'i alisema kuwa usajili wa wahudumu, mafunzo, mitihani, udhibiti na usimamizi bora wa sekta hiyo ni muhimu katika kuirekebisha.
When we are asking for orderliness in this sector, we are not doing so to punish you. We are doing so to ensure that this sector is effectively regulated, it is effectively managed, and it benefits those who have invested in it as we go along.
Matiang'i alihimiza viongozi wa chama cha usalama wa wahudumu wa Bodaboda kushirikiana na serikali kuzuia mimba za mapema, ukeketaji wa wanawake, uhalifu na ajali barabarani.
We'll never have enough police officers to police each one of us. But if we decide that in our own organizations we are going to police our communities, we are going to make sure that our communities are safe for our young girls to walk to and from school, to ride on your boda bodas and go to school and come back, then our children will be safe. I want to recruit you and ask you to join us in ensuring the safety of our girls in your various areas.
Takwimu za halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani zinaashiria kwamba zaidi ya wahudumu 1,000 wa Bodaboda huaga dunia kila mwaka kupitia ajali za pikipiki. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.